Bwana Official Mume, nilikuwa natazama hapa taarifa za mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga kumrazi, mashabiki wa Yanga baada ya mchezo wenu dhidi ya Simba juzi kwenye uwanja wa unaitwa uwanja gani?
Amani.
Uwanja New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Bada nasahau kwa jina kama hili. Sawa. Bana kwenye jimbo la New Amaan Complex Zanzibar juzi, bana nimeona mashabiki wa Yanga moto wakauhamishia upande wa pili kwa kocha Pedro Gonçalves kwamba wachezaji wanamzidi, wachezaji wakubwa kuliko yeye, tulishasema awali, tulisha hivi na hivi, mambo yakawa mengi sana, kocha kaishiwa mbinu, timu inamzidi, hataki ushauri na vitu kama hivyo. Sasa mimi nakumbuka uliwahi kuzungumza awali, lakini sasa najua ukijitokeza mmoja kwenye wengi ukizungumza unaweza ukaonekana kama unakwenda tofauti, snitch, unakula unapewa posho na vitu kama hivyo, unatumika na vitu vingine vingine vingi vingi.
Yeah.
Nimeona nikuulize na wewe umeona wengine pia mashabiki wenzako wa Simba Sports wakiongelea hilo, mashabiki wenzako wa Young Africans wakiongelea, nimemtaja mnyama.
Chidi bwana, sema astakafiru.
Astaghfirullah, nimekosea? Kumrazi. Nimeona mashabiki wenzako wa Yanga wakimjia juu kocha Pedro Gonçalves. Mtu asije akasema huyo mtangazaji huyo ni shabiki wa Simba, mbona anahitaji sana Simba? Imetokea tu. Sasa swali langu kwako ni kweli kocha Pedro na wewe unaona ni kweli sasa hatoshi ndani ya Yanga?
Unajua kitu kimoja kwamba kocha Pedro, mimi kipindi kile nazungumza kwamba kocha wetu sisi hana mbinu, ni heri umchukue Mwambusi ama Minziro.
Juma Mwambusi.
Ama Minziro Baba Isaya.
Katalambula majeshi.
Yes. Nilivyokuwa nasema kwamba kocha ni kapitwa mbinu hadi na majeshi, watu walikuwa wananichukulia mimi, mwingine wanasema kwamba mimi yani kwamba majina mengi ambayo kwamba vile labda mimi ni mtu wa kugeuka yale majina yanavyoitwa, labda sijui niseme mzushi ama kwamba ametumwa ama manini, lakini kama yes,
Wazungu wanaita snitch, yani mtu ambaye kwenye kundi moja anatoka anaongea ongea vitu vingine vingine.
kama snitch, labda kwamba huyu somo zetu anatumika, lakini kwamba mimi niliona mbali. Unajua kwamba watu tulicheza mpira, umeona, kama nakumbuka kauli ya mshikaji wetu mmoja, kocha wetu Maximo anasema kwamba mtu unafukuzwa tu kwenye mpira na mtu mjinga mjinga tu ajui soka anakufukuza. Umeona? Lakini kwamba wakati sisi tunasema kwamba huyu kocha hana mwendelezo mzuri, watu wakawa wanabisha kwa sababu labda mtu anaweza kupata matokeo madogo madogo. Lakini kwamba kocha linapokuja swala kubwa ndipo anapoonekana kwamba kocha hafai. Lakini kwamba watu tulinusa harufu ile tangu zamani kwamba huyu kocha hawezi. Huyu kocha hawezi. Wewe unavyokuja kocha wetu tu pale avomrekebisha watu,
Nani unamzoea Abdulhamid Mwalin?
Alivyokuja Abdulhamidi mtu anapigwa 3, 6. Lakini hata mechi ya juzi yeye ndo alikuwa anaambiwa kwamba fanya hivi, fanya hivi, hataki. Kocha kabisa unamuona hataki.
Kwa hiyo Pedro ni mbishi.
Pedro ni mbishi, ni mtukutu. Unajua kwamba nikwambie kitu, una kikosi kama cha Duke Abuya ambacho ndo amechaguliwa kuwa man of the match, mechi ya Azam, yupo fiti, hana majeruhi. Unamwacha vipi benchi? Unaachaje Duke Abuya? Pale ungepanga Duke Abuya Damalo, ungeonaje mziki wake? Na Damalo unamtoa vipi Damalo ambaye Damalo yupo katika piki ambayo wapinzani kina Kagoma hawaendi mbele, hawazunguki pale kati. Damalo yeye anacheza tu chana ichanike, anaingia katika uvungu kama fundi gereji. Unamwacha vipi Damalo ambaye mechi ngumu kama ile ambayo inataka mtu wa kalba ya Damalo? Ile mechi ya Damalo anaifaa kwa sababu refa ali hatoi kadi, refa bubu, refa kapoteza kadi. Unamtoa vipi Damalo? Hebu angalia kwanza, muangalie Kagoma amepewa kadi gani? Na Kagoma ndo anacheza vibaya. Sasa unamtoa Damalo ambaye ana uwezo wa kucheza ule mchezo, unamwacha huku Kagoma yupo ambaye hawagonge gonge wachezaji wa Yanga, wakati Damalo alikuwa anawagonga gonga wachezaji wa Simba. Unamtoa Damalo. Kosa. Kosa, hata mimi siwezi kufanya vile. Kosa la pili, unamtoa vipi beki kama yule ya Ukwasi? Jeshi. Unamtoa vipi Jeshi ambaye yeye anaenda mbele, anarudi nyuma, anapiga chenga, anapiga cross? Mechi kama ile upande wake mtu Basagay azunguki, aji.
Si unanielewa? Kipindi ya mechi ya kwanza si alikuwa Israel Mwenda. Alikuwa huku Israel Mwenda, alikuwa namba 3 Shabalala. Lakini akapangwa mtu kama Boka, akawa anamzuia vizuri. Umeona? Kwa sababu Libasse Gueye pasi zake ni chenga zake ni moja. Anakuja, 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 kama anataka kuja anageuka, ili mradi apate ule mguu wa kushoto kupiga. Lakini Boka akawa amemjulia. Lakini hata tukaona hawa watu wengine huku mawinga wengine wa Simba walikuwa wanazuiwa na Yao Kouassi. Yao Kouassi anajua jinsi ya kumdhibiti mtu. Kwanza Yao Kouassi ukijifanya yeye unapanda mbele kila dakika, Yao Kouassi anakuja kucheza kama yeye, kama winga, anafika. Kwa hiyo lazima urudi nyuma kumkaba Yao Kouassi. Kwa hiyo timu inakuwa haipandi mbele. Unamtoa Yao Kouassi. Unamtoa vipi? Pacome. Yaani mfano wewe kuna mbwa na kuna simba polini. Afunguliwe nani ile ya kung'ata? Kwa sababu ule simba amechoka, anatembea hivi amechoka, ana njaa, amechoka, unasema nifungulie ule simba aliyechoka. Simba ni simba, mbwa ni mbwa. Yaani nikwambie kwamba Pacome, uchovu wa Pacome sio usawa wa Edmund John. Yaani Pacome awe mchovu, amecheza mechi jana, amecheza mechi juzi, amekunywa pombe, amelala, ameamka amechoka. Sio uzuri wa Edmund. Sisemi kwamba Edmund ni mbaya kwa sababu ni upcoming.
Kichwani nazungumzia ile mentality, ujuzi na vitu kama hivyo, experience, mawazo yake, nini afanye.
Kumbe umenielewa. Kumbe umenielewa. Kumbe umenielewa.
Kwa hiyo kwamba Pacome kama ambavyo Steve Barker aliamua kumwacha Chama dakika 120.
Pacome ni mashine. Pacome anaenda, ana uwezo wa kupiga chenga wachezaji watatu mpaka wanne, anaenda mbele. Pacome unaweza kusema amechoka, hapo ndipo anapogeuza kwenye goli, anakufunga. Unamtoa Pacome,
Kwamba mchezaji mkubwa muda wowote anaweza akakufanyia jambo.
unawapa wapinzani waseme kwamba Pacome hayupo. Pacome peke yake akiwa kwenye pitch, wapinzani wanaogopa kwenda mbele.
Wanajua Pacome yupo.
Sasa unamtoa vipi? Umetoa Damalo, umetoa Yao Kouassi, umetoa Pacome. Timu inasheki vipi hapo? Nikisema yule kocha mbinu zake ni chache, watu wanabisha. Sio kwa ubaya. Yaani sisi tunasema kocha yule pale mbinu zake ni ndogo, tunajenga timu ya Yanga.
Kocha Pedro.
Kuna jamaa mmoja, nikupe sentensi moja. Kuna jamaa mmoja anaitwa, kama unamjua, anaitwa Shemazinge. Shemazinge aliwahi kumwambia mtu kwamba njoo katika Uislamu dini, acha kunywa pombe, swali. Huku ndo pazuri, swali. Muone Mungu. Yule jamaa mbishi akasema hivi, yani mimi unaona mimi mjinga, na swali, na swali asubuhi, swali saa 7 mchana, swali saa 10 jioni, swali saa 12 jioni, na swali saa 2 usiku. Yaani ngopo huko hakuna manufaa mimi na yani mimi naamka alfajiri. Yaani sasa mimi nafuata nini huku? Kama ningeona wewe ndo mjanja kuliko mimi, mimi nafuata nini? Kwa hiyo kumwacha Pacome pale sio ujinga. Mwacha acheze tu bu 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 kwenye penalty box kama vile alivyofanya Chama. Ile ni akili. Nikisema kocha wetu sisi hana mbinu, unajua kusema mamluki. Ehe, nilikuwa natafuta hilo neno. Kuna siku moja niliongea kuhusu kocha. Akatokea mtu mmoja anaitwa Kapteni Kizinga. Silva mamluki. Silva yule kapewa hela na Jeruti. Huyo Kapteni Kizinga aongee hivyo kwa anaongea katika media. Kapewa hela na Jeruti. Jeruti simjui, hatujuani, sijai kumgusa mkono hata siku moja. Yeye anasema nipewa hela na Jeruti. Jana mwenye juzi anaanza kusema, yule kocha hatufai.
Kaongea Kizinga.
Wote watu wa Yanga wale wabishi walikuwa wananibishia mimi, wanaona kwamba mimi labda ni mamluki. Wote leo hiyo wanasema yule kocha hafai. Haya, wanakuja kwangu mimi vile vile, wakati mwanzo waliniataki. Sasa Abdulhamid yule pale, Humdi, Abdulhamid nani?
Anaitwa Abdi Hamdi Mwalin.
Abdul Molin. Yule Abdul Molin yule anafaa kuchukua hii timu. Na sio tu kama kimasiala awe kocha mkuu kweli kweli. Aiendeshe hata mwakani, hata mwakani, mwakani tena. Yule ni kocha. Wote wale walikuwa wanakuja kuniambia mimi kwamba wananiataki machawa kama kina Kizinga, wote wanakuja sasa hivi kusema kwamba Silva umesema ukweli. Sehemu ya ukweli tuseme ili turekebishe timu yetu. Kocha kama hatujamzungumzia sisi kwa engo fulani, kocha abadilishwi. Kweli tumeshinda mechi nyingi, tumeongoza. Sasa umeona Djigui Diarra pale. Mwambie awe kocha mkuu hivi hivi goalkeeper, awe kocha mchezaji wa Yanga.
Mama yangu, Yanga inachukua kombe na inampiga mtu yoyote duniani. Huyu Djigui Diarra. Yaani mwambie tu Djigui Diarra wewe kuwa kocha mchezaji. Yanga inabeba kombe lolote Afrika. Ana akili timamu na ana akili ya ukocha na ni mhamasishaji, ana vitu vyote. Mhamasishaji yeye, kocha yeye, mpambanaji yeye, goalkeeper. Sehemu ya goalkeeper watu wengi waliopata kuwa bahati, lakini ni makocha, lakini ni magolikipa ndio wanaofanya vizuri duniani. Hakuna winga, hakuna forward, hakuna namba 5 anayefanya vizuri. Kuna mtu mmoja hapa alikuwa anaitwa Hans Pluijm, kuja Young Africans. Yule ni goalkeeper karia yake.
Yule Hansi Project.
Ni kipa yule.
Babu Hansi.
Kipa yule. Na ameondoka vizuri huyu hapo. Ukisikia kocha tu wana huyu alikuwa goalkeeper, muamini. Kwa sababu goalkeeper yeye anakaa nyuma anaangalia timu nzima inavyoenda. Beki anachezaje, forward ikoje, viungo wakoje. Goalkeeper ni mtu sahihi kuwa kocha. Kwa hiyo Djigui Diarra na Pedro na Djigui Diarra. Djigui Diarra ni mkubwa kuliko Pedro.
Du.
Mama yangu mzazi ni mkubwa kwa kila kitu, brain kila kitu ni mkubwa Djigui Diarra kuliko Pedro. Amini utake usitake ndio hivyo. Ukibisha bisha. Lakini mwambie Djigui Diarra malizia ligi. Wewe kuwa kocha, atampanga Masalanga atakaa nje. Timu inafanya vizuri mama yangu, tuombe uhai tu. Kwa sababu magolikipa hawastafu mapema. Lakini angekuwa mchezaji wa ndani ukisema tumpe miaka 5 au 3 angekuwa kocha. Lakini Djigui Diarra anakuja kuwa kocha mzuri tu Afrika. Tutamgugo tu miaka hiyo inayokuja, tutamjua yuko wapi, tutaambiwa kocha Zambia, kocha wapi. Djigui Diarra. Kwa sababu ni akili. Kocha wetu sisi anacheza anafundisha mpira vibaya, tunasema wachezaji wa Yanga wanashinda na pointi 5 juu zaidi. Okay, ni sawa. Wanashinda ni quality ya wachezaji wa Yanga na huyu kocha aliyokuja ndio anaweka sawa. Lakini yeye mwenyewe mbona tulimfukuza na nini? Tulimfukuza Romain. Tuliko sababu gani? Mbona ameshinda mechi zote? Romain Folz mbona ameondoka? Ni kwa sababu mpira ueleweki. Mpira wetu sisi ule kampa kampa tena, gusa achia twende kwao, watu wanatafuta wanasachiwa dakika 5. Haupo brother. Watu jukwaa zima linatapika. Watu tunashangilia, ndio imepigwa kushoto, imepigwa kulia, imepigwa katikati, goli. Anatafuta mtu dakika 10, hakuna brother. Ule mpira haupo.
Amecheza na Simba dakika ngapi kwa
Amecheza dakika 210 hatujafunga Simba. Unasema kocha ana mbinu. Tumecheza dakika 210, tumecheza dakika 90 pale Amani, Guantanamo, atoki mtu Guantanamo pale, mechi ya ligi dakika 90 hatujamfunga Simba.
mechi ya ligi? Farabati alikufa hapa.
Tumecheza dakika 90 zingine pale Guantanamo, Amani, dakika 90 hajafungwa Simba. Dakika ngapi hiyo? 180. Tukaongezwa dakika 30. Dakika ngapi hiyo? 200 na ngapi? Na 10. Kocha hujapata goli ustuki tu. Dakika 210 unacheza na Simba, dakika 210 upati goli kweli? Una Pacome, una Dube, una Okelo. Mavi niwe mimi kocha, subutu dakika 2 tunapata goli. Yaani unawachia wachezaji sisi kwa uzoefu wao ili wamfunge mtu. Haya, umecheza plan A. Plan A imekataa, basi tafuta B. B una. Umecheza plan A dakika 90 za kujilinda. Kushambulia kwa kustukiza. Dakika 90 suluhu.
Lakini mimi binafsi nimeangalia ule mchezo, kuna muda nilimuona kocha, kuna vitu alikuwa anatamani vitokee, hasa namna timu inavyotakiwa icheze.
Sio
Alikuwa kama kuna idea anataka, lakini akiangalia quality alionayo inamnyima kutokana na mchezo ulivyo.
ipi quality ipi? Una Duke Abuya, una Max Nzengeli, una Mudathir Yahya Habasi, una Pacome Zouzoua, una Yao Kouassi Jeshi, una goalkeeper Djigui Diarra, Baka yupo, Mwamnyeto kapteni, Nondo yupo, kitambaa kimekaa kwa Mwamnyeto hapa. Blaza, unataka quality ipi upate?
Mwamnyeto kwa mara ya kwanza juzi kombe analipita pembeni hivi.
Kwa mara ya kwanza kapteni wa makombe analiacha lile kombe, lakini sio kapteni wa makombe litakuwa libebe lile kombe, lakini anamwangusha kocha. Kapteni wa makombe pale amecheza sehemu zote anazotaka yeye. Akikosea mpira anakuja jeshi anazuia, akikosea mpira anakuja Baka anazuia. Nondo yeye kazi yake pale kuambia vijana cheza huko, cheza huko. Ndio maana kapteni Nondo Mwamnyeto anacheza hata tukicheza mechi za kimataifa yule anakuwa Nondo Mwamnyeto na anaenda kuongea na refa. Unajua kapteni ana elimu gani? Unajua tu msambaa au mgogo ule.
Kuna watu wanamchukuliaga poa, lakini mimi najua Bakari amesoma ya.
Oh, amchukule ana elimu kwanza, amesoma Nondo Mwamnyeto, alafu sio mkubwa bado mdogo. Labda nikwambie kitu tu. Mwamnyeto hata miaka 30 hajafika.
Ni mtoto mdogo sana. Ametoka pale tunamgombania pale kutoka Tanga pale na miaka 20 na kitu, 21, tunamchukua Tanga hapa tunamleta hapa Young Africans. Amekula milioni 100 Mtanzania mwenye kupata hela nyingi yule. Milioni 100 amesajiliwa kutoka pale Coast, anakuja Yanga. Huku Simba wamemkosa, wanamchukua sio Walawi, sio nani, nani yule anakuja pale kapteni. Kapteni anacheza Young African kwa uchungu wote. Labda sio nikwambie kitu. Kapteni Nondo anacheza mpira kwa hisia, yani kwa hasira na hisia. Nondo le pale. Na ndio maana ukuta Yanga kitokea kitu tu anamfuata refa, refa ya Kichina, refa wa Kiarabu, refa wa Kizungu, yeye anaenda kuongea naye na safi tu. Tunarudi nyuma mechi hii ya Kiswahili hapa, Djigui Diarra amesha kichwa kishabanguka, anamfuata refa pale. Refa anashika mkono mfuko wa suruali nyuma, lakini Nondo Mwamnyeto akafika. Akaongea lugha gani? Watu wanamchukulia poa kapteni. Kapteni, unajua kapteni Nondo akikosea goli huku linafungwa, lakini wewe forward ukikosea watu imeisha, si ndio? Sasa lazima tumpe heshima yake kapteni Nondo kwanza. Lakini heshima hiyo anapewa Djigui Diarra, anapewa Nondo nani goalkeeper. Na sasa hivi Djigui Diarra na Nondo hawa ndio makapteni hawa. Mimi nashauri hicho. Yaani akikosa kuwa kapteni Nondo Shabani nani Mwamnyeto akikosa kuwa kapteni avae Djigui Diarra.
Bwana, mchezo wa kesho kutwa tumalizane hapa. Mchezo wa kesho kutwa vipi? Unauonaje? Kwa sababu
Tukimalizana mpaka refa kocha aondoke ndo tunamalizana. Hapa tuendelee tu.
Mechi ya kesho kutwa maana mnyama anasema tayari saizi full confidence. Meja huyo hapa.
Kuhusu mechi ya kesho kutwa Young Africans jinsi alivyo, kocha asimame Humdi, yule mwingine apumzike. Kocha wetu Pedro akae. Kwanza wewe kocha muda wote uko uwanjani tu, muda wote uko uwanjani, mumpisha hata msaidizi asimame ukae chini ili upange sheria zingine. Hii mechi ya kesho kutwa kama tunampa kocha msaidizi, Simba anakufa mapema sana. Hicho cha kwanza. Tunasema kwamba kocha wetu sisi ampishe kocha msaidizi awe kocha mkuu. Mbona pale kuna wandengereko sio wa Kameruni kina nani wapo pale wagumu kama nini, wakae pale. Alafu kitu kingine nilichokwambia hichi tunamalizia. Yale maji ya blue sio maji. Yale maji walioingia nayo Simba tumeona vimebebwa vidubwasha vya maji ya blue, sio energy. Energy za Simba tunazijua. Energy zao hazina rangi ya blue. Split wana vidonda wale, useme labda ile split ya maji ya zambarau yale split. Split inaenda kuziba vidonda vya tumboni.
Yaani kwamba kuna maji walikuwa wanakunywa wachezaji.
Yale maji waliokunywa wachezaji wa Simba sio maji halisi. Kuna kitu mule kimechanganywa na hicho kitu ndio kinawapa spidi Simba. Chama hawezi kusasa dakika 120 bila kutepeta. Chama afikishe dakika 90, mechi ngumu kama ile. Nakataa. Tukapime. Kwani kupima si haki ya timu kwenda kuwapima wachezaji wao, kwenda kuwapima timu fulani? Sisi tumelalamika. Sisi walilalamikaga kwamba tukapime ndo tukapima tuko safi. Na wao wakapime. Kama tujamkuta Chama, isipite siku 7 akapime sasa hivi. Kama kombe linarudishwaga Senegali huko, na hili linaweza likarudi. Kama wakipimwa, tukiwaleta wataalamu wapime. Wapime. Tukiwatoa wataalamu kama tulivyoleta kocha kutoka nje mgeni, tumlete mtaalamu mgeni kutoka Uarabuni, Dubai, hatoke apime wachezaji wote wa Simba na wa Yanga. Maana tuseme Simba na tuseme Yanga na Simba waliohusika katika ule mchezo wapimwe.
Bana, ngoja nisome na kumalizia hapa.
Yes.
Umezungumzia hiyo point yako, lakini ninaye mimi daktari hapa ambaye namfahamu. Daktari anasema ujumbe wake, nilimuomba ufafanuzi, akanitumia ujumbe, akaniambia hizo, mimi nimtumia picha kumuuliza ni nini ili tu nipate kujua kile ambacho mashabiki wa Yanga wanalalamikia. Akasema hizo ni energy supplement ambazo zinawekwa kwenye maji kama kidonge na wachezaji wanakunywa kabla ya mechi au wakati mechi ikiendelea ili kuwagain nguvu na kurudisha sukari, sababu wanakuwa wametumia nguvu nyingi. Kwenye para yake ya pili daktari akasema ziko ambazo zinaruhusiwa duniani kote, lakini zipo ambazo zimekatazwa kwa sababu zinaongeza nguvu kwa kiasi kikubwa sana, na hapa ndipo idara ya antidope inapofanya kazi. Akasema zikiwekwa kwenye maji huwa ziko ambazo zinatoa rangi ya zambarau, nyingine zinatoa rangi nyekundu na sometimes zinaweza kutoa rangi ya blue. Anasema sasa ni vema kama kuna haja Ya kulizungumza uwape faida mashabiki ambao watakuwa na hoji hicho ni nini, labda mtu anaweza akapata kitu. Kwa hiyo tumepata kitu hapa.
Sijapata kitu bado. Huyo kwanza, huyo daktari ni wa timu gani?
Huyu sio daktari wa timu gani?
Ni nani?
Huyu daktari wa magonjwa, daktari wa magonjwa ya binadamu.
Wa mchongo. Huo ni daktari wa mchongo. Huwezi kutia vimaji vya blue vile, alafu mechi yenyewe ni mechi ya Yanga tu ndio tunaona vimaji vya blue.
Daktari wa magonjwa ya binadamu.
Mbona sasa timu zingine hatujaona yale maji ya zambarau? Simba wanatuletea ujanja ujanja yale maji. Ndio maana wakajua kabisa tuongeze dakika 130, tuongeze dakika 120. Ndio maana wakajua kabisa Yanga tutawazidi kwa mbinu za hizi. Ndio maana Yanga quality imewabeba. Ingekosa quality Yanga ingefungwa hata 4. Nilikuwa nakwambia Yanga ingekosa quality yao ingefungwa hata 3. Ni kwa sababu kwanza maji tuna wasiwasi nayo, wapime wachezaji na tupate majibu.
Bwana, ngoja tuondoke bwana, tuokoe na muda wako pia, tumezungumza vya kutosha. Unazungumza vipi sasa na mashabiki wa Yanga kuelekea hiyo dabi ya kesho kutwa siku ya Jumapili?
Wa mashabiki wa Yanga kwamba mechi ya Jumapili ni ya kwetu. Sisi hatuna ugenini katika nchi hii. Sisi ni Young Africans, ni wananchi. Na pale tunaenda kucheza kwa wananchi, wanajeshi ni sisi raia wenyewe. Kila mwananchi ni askari. Tunapishana vyeo tu. Kwa hiyo tunaomba pale tunapokwenda ni sehemu ya amani. Jeshi halihusiki na sehemu ya pichi ama jukwaa ama nini. Ukishangilia shangilia mwanzo mwisho. Pale tunaenda tusije kwamba akili zetu tuseme kwamba tunaenda sehemu ambayo labda itakuwa ina bugza. Jeshi hawana hivyo. Kwenye mpira chezeni safi, wao wamekaa na mambo yao. Unapofanya fujo sio jeshini tu, sehemu yote unaweza ukaadhibiwa kama ukifanya fujo. Kwa hiyo pale ni sehemu safi. Nawaambia watu wa Yanga, tiketi ziko 8,000. Tiketi ni ndogo sana. Nyinyi wenyewe mnajua kabisa hii dabi sasa hivi watu wanaenda kuififisha kuwa ni dabi ndogo kuliko zote Afrika. Kwa sababu tumeona dabi za Kaizer Chiefs huko Orlando Pirates wanaingia watu zaidi ya 70,000 na inakuwa ni dabi yenye mvuto. Sasa hivi tunakwenda kwenye dabi ya watu 8,000, 7,000. Dabi uwanja wa Kifuu ni mdogo. Tunaenda kuidogesha dabi yetu, dabi inakwenda kufa. Lakini watu wa Yanga nasema twendeni kwa wingi sana, tununue tiketi zetu, tuwe hata 4,000 kwa 4,000 tupate kushangilia kwa wingi. Hii mechi tunashinda na hii mechi tunaondoka na pointi zaidi ya 3, maana tunakuwa na pointi 8, tumewapita Simba. Tunaenda kuchukua matokeo hii mechi. Kama refari wa Morocco atasimama vizuri na mechi hii, asipendelee sehemu yoyote, tunaondoka pointi 8. Watu wa Yanga njoeni mapema kabisa uwanjani tuje kuishangilia Yanga yetu Afrika.